Assalamu alaikum watazamaji wa Azam TV. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Jirani. Na naitwa Fatna Ramole na nitakuwa nawe ndani ya dakika hizi 30 kukujuza what was going on katika msimu wa kwanza, ambapo kumbuka tumeshamaliza exactly. Tumeshamaliza msimu wa kwanza na tumewaandalia vitu vizuri sana. This is a special program ambacho kipindi hichi kitakuonyesha vipindi bora, vipindi tano bora vya msimu wa kwanza. Pia tumewaandalia behind the scenes kidogo muweze kupata kujua kwamba hivi vipindi vinakuwaga vizuri, lakini huko nyuma ya kamera tunapataga changamoto ya, yani niseme babu kubwa, yeah? Alright, na asanteni sana. Ningependa kuwashukuru wale wote mliotutumia maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook, wale mliotumia maoni pia kwenye Instagram, na wale wote ambao mmetutumia emails kupitia azamtvjirani@gmail.com. Ndio, wengi wenu mlikuwa mnatuambia vipindi bora, vipindi yani mlikuwa mnachagua vipindi bora vya msimu wa kwanza, na pia wengine mlikuwa mnatupa tu ushauri ambao tumeufanyia kazi kwa asilimia 99.9. Almost mia. Alright, so msitoke hapo mlipo, kama nawaona vile, yani mna furaha wenyewe, mmetoka kuchekelea hapo kwa sababu mmepata iftar, kitu cha iftar, hapana chezea. Msitoke hapo ulipo. Na kutokana na kura zenu mlizopiga kwenye mitandao yetu ya kijamii, wale wote ambao wametumia emails exactly tumezicompile zote tukachagua kipindi bora, au sio, cha msimu wa kwanza. Na wengi wenu naona mmempa votes, eh? Mlikuwa mnampigia debe sana Idris Sultan, basi sawa, amepata yeye. Alright, na Idris Sultan, well, kusema kweli hata mimi mwenyewe personally nilipenda sana interview yake, although yule bwana ni he's such a comedian, ni mchekeshaji sana, yani saa ingine anajisahau kwamba yuko kwenye interview, yani he's so relaxed. Yeah. Kwa hiyo wewe kwa hiyo unajaribu kunifananisha na MC Pilipili, yani alinipa a very hard time, lakini yeah, it went smoothly, na wale wote ambao mmemchagua naweza kusema hamjakosea. Pia hata ukitizama kwenye channel yetu, YouTube channel ambayo ni Jirani, au wengine mkisearch Fatna Ramole utaona episode zote 1 mpaka 12 za vipindi vya Jirani, na ukiangalia the most watched ndio hicho kipindi cha Idris Sultan. Kwa hiyo Idris Sultan, big up, vipindi vyote vilikuwa vizuri sana. Yes, huo ni ukweli, vipindi vyote vilikuwa ni vizuri vizuri mno, lakini kutokana na kura zenu, kutokana na maoni yenu, that's what you guys said. Kwa hiyo hem, tutizame kwanza kipindi cha Idris Sultan. Umejikita zaidi kwenye upande wa vichekesho ambao we didn't see you as that guy. Yani
Kabla.
hatukuwahi kufikiria kwamba utakuja kuwa kama MC Pilipili na hali kadhalika.
Sasa kuna evolution lakini.
Vipi, what happened?
Mimi nakuwaje kama MC Pilipili?
Si unachekesha? Like hello.
Ngoja, yani ngoja. Yani ngoja, mimi natakiwa kuwa kama MC Pilipili.
Not that unatakiwa uwe kama yeye, lakini umeingia kwenye sekta aliyopo MC Pilipili.
Eh. Okay, comedy.
Yeah.
I was a comedian. Unajua I was a comedian way before.
No, tuko tunakujua kama photographer, my dear.
Sawa, but I was a funny photographer.
Mpiga picha.
Mimi nilikuwa funny photographer.
Right.
Umeshaona?
Yeah, so kama mlivyoona hapo, he is a funny guy. Yani hivi naona kwenye msimu wa kwanza nimefanya na comedians wengi sana. Kuna ambao bado hawajajitangaza rasmi kama wachekeshaji, lakini mi nimeshagundua vipaji vyao. Alright, so Idris Sultan, there you have it. Alinipa changamoto kubwa sana. Kama unaona hapo alikuwa anajaribu kuniweka mimi kwenye kikaango, au sio? Ameniweka hata mimi kikaangoni, trying to act like yeye ndo alikuwa presenter. Idris kweli. Anyways, yeah, hapo nilikuwa nimemuuliza kuhusu personal stylist wake, yule mtu ambaye anamwandalia mavazi yake pale anapokuwa anaenda kwenye masherehe makubwa makubwa. Na kama ulivyoona hapo, alikuwa anajaribu kunidanganya. Basi nilimkazia jicho hilo mpaka akasema ukweli. Let's have a look again. Wakati unapokuja kwenye suala la kuvaa, unajua kutupia nini, whatever you call it, nani anakuandaliaga mavazi yako? Especially labda kwenye hafla maalum zile za corporate events, unajua matamasha makubwa makubwa, nini, dinners. Nani ambaye anakuandalia mavazi yako?
Mostly nakuwaga mimi and sometimes, nikiwa naenda labda kwenye matamasha makubwa makubwa zile. Nakuwa nipo Mbeya. Ah, mostly sema ni ngoja, no, no.
Ah, no, malizia, malizia. Malizia, wala usiniogope. Don't worry.
Ah.
Yeah, well, hii kazi bwana, sometimes you need to be tough.
Wewe usinidanganye kabisa. Me I know these things, huwezi kunidanganya. Alafu kwa kuna Fuuny Fellas pia kidogo ambayo ndio ilikuwa gigi yake ya kwanza, yani ilikuwa show yake ya kwanza ya kuanzia atangaze kuingia rasmi kwenye hii tasnia ya uchekeshaji. Na sisi kama Azam TV tulikuwepo na naweza kusema we're the first ones to kuonyesha iko kipindi chake. Kwa hiyo we're proud, manake ndo kazi yetu. Kama mlivyoona kwenye sinema zetu, exactly ndo lengo letu hilo number one, ambao wao wameanza na kiwanda cha filamu na kutakuwa na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo once you show us kwamba una kipaji, sisi tutakifanyia kazi, yani tutakupa support kwa 100%. Okay, basi naomba niwakumbushe kile kilichotokea kwenye Fuuny Fellas.
Mbona niko freshi tu? Kwani unanionaje? Wamekuja wengi? Wema naye yupo?
Okay, na interview ya pili mlioichagua watazamaji ni ya MC Pilipili. Washa washa. Kiungo cha nini? Yeah, well, mimi napenda kucheka sana. Kwa hiyo hata mlipochagua hawa watu nimezidi kufurahi. Wanasema ufurahi ili uweze kuongeza siku za kuishi, au sio? Yeah, that's the way to go. Here's MC Pilipili. MC Pilipili anakuambia kama ukitaka kujua mtoto wako ni mzuri au mbaya, cheki hii.
Ukimwangalia bibi harusi alikuwa ni mrembo kuanzia akiwa mdogo, akiwa mtoto mdogo kabisa nyumbani, yaani vidogo vitoto kabisa kile, mama mimi nataka pipi, katoto kazuri, very nice. Unajua unaenda tu hivi kabisa, katoto karembo utakajua kwanzia unajifungua. Unajua ukishajifungua, ukiona watu wanakuja kukusalimia, utajuaje mtoto wako ni mrembo? Ukiona watu wanakuja kukusalimia, wanamchukua mtoto wako, wanamwangalizia kwa karibu hapa, wanamfanyia jiki jiki ji, abrrr, atoto njuli kwa karibu hapa, abrrr, toto njuli jiki jiki jiki, anamlusha lusha. Katoto chako unajua kazuri, kana mapingili pingili humu, mtoto anakafanya kabisa brrr, very nice. Sasa utajuaje kama mtoto wako vice versa yake? Ukiona watu wanakuja alafu anamchukua mtoto wako anamwangalizia kwa mbali, unajua kuna watoto wanazaliwa na sura zao za ukubwani. Unajua mtoto anazaliwa ni mweusi, very black. Unajua mtoto ni mweusi, yani mweusi kama shangazi yangu. Maana shangazi yangu alikuwa mweusi kiasi ambacho akipakata mtoto, mtoto analala anajua usiku umeingia.
Na huyu hapa ni jirani yake Mr. Yahya. Nilipenda kweli jinsi alivyokuwa anajibu maswali ambayo nilikuwa namuuliza. Yaani anafaa na yeye nahisi anafaa kuwa mtangazaji. Yeah, alinipa cooperation nzuri sana na tumtizame kidogo alafu tutaenda kwenye mtu wa tatu mliomchagua kupitia kura zenu.
Ni kweli Mr. Pilipili kwangu mimi naweza nikasema ni mtu wa kwanza kukutana naye mara ya kwanza kabisa alipokuwa akuja huku kutafuta hifadhi ya nyumba, mtu wa kwanza kukonana naye ilikuwa ni mimi.
Mr. Pilipili. Ndio.
Kwa hiyo ni mtu wake wa karibu sana.
Wacha bwana.
Ehe, na ndipo nilipokuja kumjua alivyojitambulisha nikashtuka sana.
Ehe.
Aliposema mimi Mr. Kwanza nilipomuona tu nikasema huyu mtu nilimuona wapi?
Ehe.
Unaona?
Eh.
Nikaanza nikawa najiuliza rohoni mwangu, nikasema kuna sehemu ya muona kama kipindi fulani hivi. Baadaye nikamuuliza, unaitwa nani? Akasema Mr. Pilipili. Nikasema he, yule yule, ndio yule yule.
Ndo yule. Ehe.
Ehe. Basi tukawa tumefahamiana, tukawa tunafahamiana, tukawa tunatembeleana, tunasalimiana. Ni mtu mzuri kwa kweli, ni mtu mzuri, mcheshi, kutana na watoto, watoto mtaani wanapenda kutania Mr. Pilipili, Mr.
Mr.
Pilipili.
Pilipili.
Wanapenda ile hali ya kwenda kumpa mkono kwanza yani.
Ndio.
Yaani raha yao ni kumpa mkono, alafu wenyewe wanaenda kutangaza, tumemwona Mr. Pilipili kwenye TV.
Na huyo ndo alikuwa MC Pilipili. Oh my gosh. Bado tuko kwenye vipindi tano bora vya msimu wa kwanza wa Jirani, na mtu mwingine ambaye umemchagua ni Duma wa Siri ya Mtungi. Duma bwana ni mchekeshaji mzuri sana. Yeah, sijui ni kwa sababu gani yeye hajaamua kuingia rasmi kwenye tasnia ya uchekeshaji, lakini kipaji kipo. Kwa hiyo Siri ya Mtungi wakifanya yao, bado una nafasi kubwa sana kwenye tasnia ya uchekeshaji. Okay, so hem tumtazame Duma kidogo. Duma yeye nilipofika kwake, ni mkarimu, ni mkarimu, ni mcheshi na ni mtu mzuri kusema kweli. Na mimi nimeanza kuwa kama wale majirani waliolipwa shilingi 50 50 wamuongelee vizuri. Yeah, kwa hiyo mimi nilipofika pale kwake nilimkuta anakula na Alinikaribisha not knowing kwamba Fatna kweli ni mroho, anawezi yani ukinikaribisha ile kiuongo uongo kama tunavyofanyaga hapa kibongo bongo, sijui karibu, na unajua kabisa una chakula kidogo lakini unataka kumpima mtu. Mimi sipimiki ndugu yangu. Duma alinikaribisha, nikakaribia. Kwa hiyo alikuwa anakula ugali pale, dagaa na samaki nini tulikula. Anyways, here's Duma. Daudi Michael almaarufu kama Duma ni muigizaji maarufu kutoka kwenye tamthilia ya Siri ya Mtungi. Duma alijiunga rasmi na tasnia ya filamu mnamo mwaka 2007 na kutengeneza filamu yake binafsi miaka miwili baadaye.
Karibuni wiki inafika, Steven hajaonekana hapa shuleni.
Ni ngumu shuleni.
Usimdanganye Steven. Eh? Uje shuleni, mwalimu wako mkuu amesema kuwa mtoto nambari 1.
Kwenye maisha bwana, tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini kitu muhimu zaidi ni namna ambavyo tunakabiliana na changamoto hizi. Hapa Duma anatuelezea changamoto yake kubwa ambayo aliyokutana nayo katika maisha yake ambayo hatowahi kusahau. Yani kama unamjua Duma vizuri na unamfuatilia kiukaribu sana, utaona kwamba kwenye interview zake zote lazima amtaje huyu mwalimu. Mwalimu nani sijui unaitwa, popote pale ulipo, pole sana.
Niambiwa sijui, hujui wewe unakuja nini? Kwa sababu kuna kipindi ifika kama nasema okay, familia imemind, wacha mimi nirudie kuendesha taxi kunaenda darasani. Kwa hiyo nikaa ni mwalimu wanafunzi ambaye nina gari. Kumbe nikamtibua mwalimu zaidi pasipo mimi kujua.
Ambayo hiyo gari ndio taxi.
Yeah, taxi bubu ilikuwa kipindi hicho bado hawaja mstari bado kipindi hicho Fatma.
Ilikuwa haijawa
Kwa hiyo kuna ile mwaka 2007 hiyo 2008 ile kabla haijaanza, yani kabla 2008 nadhani bado.
Mwaka gani?
2007 mwishoni mwishoni kwa naenda na gari yangu usiku naanza kuwanyao, kuwapaka watu wa mjini wanajua yani taxi inapaki usiku inaitwa kuwanyao. Usiku na uwanyao, mchana lala kabla saa 9 na darasani. Nitoka darasani na wapi? Kuendesha taxi usiku. Kwa hiyo yani maisha kumbe ninavyoenda na gari pale darasani mwalimu anaumia kwa sababu kuna wasichana naomba lift na uli labda mazee set tip top na waacha mimi napaki pale nje panda mabibo pale Big Brother ndio kwa kituo changu. Kwa hiyo mimi kumbe ninavyoenda na gari nazidi kumuumiza mwalimu pasipo mimi kujua. Kuna wasichana wanaondoka nao kumbe mwalimu anawataka. Kwa hiyo nikawa nazidishwa kasha tamaa.
Na huyo ndio Daudi Michael, mwingine photocopy bwana. Na mtu mwingine ambaye amemchagua kuingia kwenye vipindi tano bomba katika msimu wa kwanza ni msanii na producer Luciano Tsere aka Lucci, ambaye alitamba sana na wimbo wake wa Kaka Dada aliomshirikisha Jokate Mwegelo. Lucci, watu wanasema jamani, kwa sababu gani huyu kaka asiingie kwenye wanasiasa eh? Kwa nini asiingie kwenye siasa? Maanake yuko serious sana. Yaani ukikaa na Lucci utazana unaongea na mzee wa miaka 60 huko almost 70, you know, he's very matured. Yani yeye anafikiria tu mipango ya, yani he's very focused. Hem, tumtazame Lucci kwanza kidogo alafu tutarudi tena.
Kubadilisha mindset ya mtu ni hivi. Hadi wewe unavyofikiria leo hii, ukuzaliwa tu hivyo. Tangu umezaliwa, vitu unavyoviona, unavyovisikia, watu unaokaa nao wamekujenga jinsi mindset yako ilivyokaa.
Ilivyo sasa hivi.
Yeah. So ili kubadilisha status ya Tanzania inabidi pia watu wawe exposed to counter things. When I say counter things, the negative things ambavyo watu wanakuwa exposed to inabidi iwe positive. Kwa sababu huwezi, sasa leo nikikwambia kwamba hesabu kichwani kwako, sawa, hesabu hadi 1 hadi 10. Unapokuwa umeanza kuhesabu afu nikakwambia tamka pink elephant, immediately unaacha kuhesabu, lakini unakuwa umewaza pink elephant, unasema pink elephant.
Yeah, concentration. Pink
It's the same way. Kwa una change direction au course of direction ya vitu, and utakuja kuona kwamba repetition makes perfect.
Yeah.
Sababu unarudia, kama practice makes perfect, unarudia inakuwa habit na nini, eventually inakuwa ni character yako.
Na msanii mwingine ambaye amebahatika kuingia kwenye tano bora au vipindi tano bora vya msimu wa kwanza katika kipindi cha Jirani ni none other than Tammy the Baddest. Tukijaribu kuangalia wasanii wa nje, wakina Beyonce, wakina Rihanna, J-Lo, wakina Tamar, wakina wasanii kibao na waigizaji watu maarufu, wanapost ndugu zao, majirani zao every now and then, anything interesting unakuta.
Beyonce is Beyonce. She is the queen.
Na Tammy is Tammy.
No, she is the queen of the whole world.
You're a queen in your own world. Yeah, kwa hiyo hawezi.
Yes, but at the end of the day, sina fan base ile kubwa kama alikuwa nayo Beyonce ama Nicki Minaj ama Lil Kim. I don't have yet. So for me to brand myself, I need to kudelete, kupunguza punguza vitu vingi.
Na unahisi kwamba ukifanya hivyo inasaidia?
Yes.
Au hisi kwamba ina affect labda mahusiano yako na watu wako wa karibu?
No, watu wengi wanaelewa.
Tumetoka kutizama tano bora za msimu wa kwanza wa kipindi cha Jirani, na hivi sasa naomba nikupeleke kwenda kutizama set niliyopenda kuliko zote kwenye msimu wa kwanza wa Jirani. Sijui kwa sababu napenda black and white. Tuangalie kwanza.
Kwa maneno machache tu kuhusu Dogo Janja, unaweza kusema ni mtu wa aina gani au labda mnaishije naye huku mtaani?
Dogo Janja tunaishi naye hapa mtaani kama mrafiki yetu, mwenzetu, na ni kijana mmoja hivi mcheshi, mchangamfu, ya hivyo yani, yupo vizuri katika mambo yake.
Yupo vizuri kiaje yani?
Ya katika kuongea na watu, ni mwongeaji mzuri, mchekeshaji, eh? Sio mtu wa majivuno sana, japo kuna baadhi anakosea, ila sio sana.
Sawa. Anakoseaga wapi haswa? Nini ambacho ameshawahi kukosea?
Ya udogo anaongea sana, yani hicho tu kinachoniboa, yani anaongea sana.
Okay, tunapataga maoni mengi sana kutoka kwa mashabiki na mashabiki wetu wa kipindi cha Jirani na Azam TV kwa ujumla. Na huyu hapa ni Ima Mlango ambaye yeye anasema, Fatna, kwa nini msiwe mnatuonyesha behind the scenes ya baadhi ya hivi vipindi vyenu? Nilikaa nikafikiria nikaona okay, ni wazo zuri, na hizi hapa ni behind the scenes za kipindi cha Swalha Msabaha kama mnamkumbuka, ambaye aliingia kwenye category ya Female Stylist of the Year katika Swahili Fashion Week ya mwaka jana. Swalha hapa baada ya kuangalia interview kama vile nilifeel nilikuwa guilty conscious kidogo, nilijisikia vibaya manake nilimbana sana, manake yani watu wengi wanasema kwamba Fatna ni perfectionist, yani anataka vitu vyake kama viwe whatever you do make it 100. Sitaki iwe 70, sitaki iwe 50, sitaki iwe 40. Yani nataka kiwe bora kabisa. Yani ndio jinsi nilivyo. Hata kama meza chafu sijui na kidoti kidogo, yani sitoweza kula mpaka nihakikishe kile kiuchafu nimekitoa. Ndio jinsi nilivyo. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka aseme kitu ambacho kilimchukua kama sijui nusu saa, Mungu wangu, lakini at the end of the day mlikuja kuona kipindi kizuri sana bila hata kosa. Lakini behind the scenes alitoka jasho mtoto wa watu. Na kila nikikutana naye Swalha ananiambia, Fatna, we si mchezo. Yani next time I'm working with you inabidi nije prepared, nije na chakula cha kutosha, nimefanya mazoezi. Okay, here's Swalha's behind the scenes.
Mfuate Barnaba. Geukeni huku kidogo basi. Okay.
Hi Azam TV, mtakuwa nami leo katika kipindi cha Jirani.
Naomba uchangamke. No, I'm not gonna have that, sorry.
Hi, mtakuwa nami katika kipindi cha Jirani leo saa 1 usiku na Fatna Ramole. No, that wasn't.
No, let's do it again.
Hapo Chacha Barnaba akaamua kuokoa jahazi.
Oh my God. Yeah, shtuka kiukweli, shtuka kisister do, man.
Na hatimaye tuliweza kumaliza zoezi hili baada ya kuhangaika kwa muda mrefu sana.
Kipindi cha Jirani na Fatna Ramole.
Je, mnakumbuka hii?
Leo usiku ndani ya Jirani.
Kitu gani kilikuinspire kuwa personal shopper? Yaani personal shopper kwa wale ambao wanatizama sasa hivi, kwanza waambie wewe.
Hi Azam TV, nitakuwa nanyi leo usiku katika kipindi cha Jirani na Fatna Ramole.
Na kwenye majirani, jamani, majirani wote namshukuru Mungu kwa sababu wote ambao niliwafuata kuwahoji walikuwa ni wakarimu sana sana sana. Lakini kwa wale ambao walikuwa ni wachangamfu kupita maelezo ni hawa ambao wanajiita Timu Majungu kutoka Changanyikeni. Hawa walikuwa ni majirani wa msanii Bob Ray kutoka Ones Group. Hem, tupate kutazama hii interview kidogo.
Ukiwa kama kiongozi wa Timu Majungu, hebu niambie mmejipanga vipi haswa?
Sisi bwana, kwanza hii ni cabinet ya Timu Majungu kwanza. Unaomba tu kwanza uielewe kwanza. Mwana bwana, Timu Majungu mpo jamani huko nyuma? Tupo baba. Asante, naomba niendelee. Sasa hii ni Timu Majungu, sawa? Na huu ni mji wa Changanyikeni. Ni opposite na chuo hapo, sawa? Babu Ray sisi tumeishi naye muda mrefu sana. Mwana bwana, tunamuelewa. Mwana bwana, kazi zake tunazielewa sana mno sana. Mwana bwana, ni mwanamuziki ambaye anatakiwa kwanza kuigwa na watu wengine. Mwana bwana, kwanza naweza nikasema kwanza kama ni upcoming artist. Mwana bwana, Lakini mziki wake umekuwa ni international. Yeah, international zaidi. Mwana bwana, kwanza kijana ukimwangalia kwanza mwenyewe yuko vizuri, handsome boy nini. Eh bwana, kama Drake nini. Mwana tunajivunia wenyewe timu Majungu. Au mnasemaje jamani ndugu zangu?
Timu Majungu mpo? Oya jamani, watu wa fitna, Majungu mpo? Majungu ndo zetu, hatuachi mpaka Bablei atoboe.
Asante. Asante.
Bablei ndo msanii wa kwanza kuiwakilisha Changanyikeni katika international media. Nisiseme Tanzanian media, ni international kwa sababu tuna focus international zaidi, kimataifa. Yeah, kwa hiyo sisi kama timu Majungu tupo pamoja na Bablei, tunamsupport 100%.
Na hao mtazamaji ndio timu Majungu wenyewe. Ukisikia wengine hao ni photocopy. Walinichekesha sana, I had a great time. Nilikuwa wakati nilivyokuwa na hoji kama unavyoona hapo, nilikuwa najaribu kujibanza kucheka maanake kila wakiongea mimi nasikia kabisa, yaani najisikia kucheka, lakini yeah, interview ilikuwa smooth, ilikuwa nzuri, nilipenda sana kampani yao. Na wewe hapo ulipo unaweza kuwasiliana nasi utuambie, je, umeonaje interview hii? Ehe, tembelea katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/azamtvtz. Na kwa wale ambao mpo Instagram, unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni www.instagram.com/azamtvtz. Ukifika hapo utakutana na post nyingi sana kuhusiana na vipindi mbalimbali vya Azam TV ikiwemo Jirani. Utafika kwenye post ya Jirani utaachia comment yako. Na pia ambao mko Twitter ni twitter.com/azamtvtz. Na kumbuka email address yetu iko hapo kwenye screen zenu ambao ni azamtvjirani@gmail.com. Tupia maoni yako hapo na mtuambie, je, mmejiandaa vipi kwa msimu wa pili? Mngependa nani tuanze naye? Mngependa nani awepo kwenye msimu wa pili? Wasiliana nasi utoe maoni yako. Sehemu ya mwisho ambayo tumeandalia mtazamaji ni sehemu ya Jirani Special. Hapa tutatoa comments za nyinyi watazamaji na mashabiki wetu wa kipindi cha Jirani na Azam TV kwa ujumla. Hem, tupate kusikia maoni yao kidogo.
Naitwa DJ Bike, natokea UFM 107.3. Kipindi ni kizuri, nimepata kuangalia baadhi ya vipindi vyake, ni vizuri zaidi, nimependa anavyofanya, creative zake ni vizuri. Kipindi angekuwa anafanyia ndani, presenter awe ndani, anatoa maswali yake kwa yule mtu ambaye anamlenga, kwa jirani yetu ambaye tunamwangalia siku hiyo. Yani iwe kamera tu inamfuata inatuelezea nini anachofanya na majirani zake. Kikubwa ndio hicho ambacho mimi ningependa kuona kutoka kwenye kipindi hichi cha Jirani. Nikiwa kama shabiki mkubwa kwenye kipindi hichi cha Jirani, ningependa next season pia nione wakihojiwa ma DJ. Unajua ma DJ nao tunasahaulika sana. Umeona eh? Ma DJ, presenter na hata watu wengine ambao wanahusika sana masuala ya jamii, ambayo wao katika jamii ukienda mitaani unakuta pia wanatoa mchango mkubwa sana, hasa katika tasnia yetu ya music, ya mpira, na kadhalika.
Kwa jina anaitwa Fatma Ali, mkazi wa Manzese Argentina. Napenda kuangalia kipindi cha Jirani, kinatuelimisha, kinatufundisha. Usikose kuangalia kipindi cha Jirani kila Jumanne saa 1 kamili.
Naitwa Peter John Niko aka Bonge la Bwana. Mimi kipindi cha Jirani napenda sana kukiangalia, hasa napoangalia wasanii wanavyokuwa wanahojiwa pale. Kwa hiyo mimi napenda sana kuona wasanii wanahojiwa, na kipindi kile ni kizuri na nishakiona mara kwa mara mimi, yani hakiwezi kunikosa kile kipindi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nakipenda sana na wasanii jinsi gani. Sasa nakumbuka yule msanii aliyohojiwa Idrisa, alivyokuwa anahojiwa, alivyokuwa anajieleza. Kwa kweli nilipenda sana jinsi gani yule aliyoshinda Big Brother. Napenda sana kile kipindi.
Na mpaka hapa mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi cha Jirani. Ulikuwa nami Fatna Ramole, na naomba nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa Azamtwo ndani ya Azam TV.
Baada ya kusikia sasa hivi tuungane na baadhi ya majirani yake, majirani zake.
Ya, basi sisi tuko tayari.